Nimefuatilia kwa ukaribu sana baadhi ya maoni na mashabiki wa soka Tanzania bara walivyoweza kuzungumza juu ya Haji Manara kuweza kuondoka katika klabu ya Simba Wekundu wa Msimbazi. Sasa sintofahamu ilikuwa ni nani ambaye atakuja kushika kijiti cha kuwa kiongozi na msemaji mkuu wa klabu ya Simba Sport Club ama wenyeji wa Msimbazi. Hiyo ni moja kati ya taarifa kubwa kwa siku ya leo na moja kati ya taarifa iliyoweza kutikisa sana katika habari za kimichezo siku ya leo juu ya Haji Manara kuweza kuiacha rasmi klabu ya Simba Wekundu wa Msimbazi. Kabla hatujafikia kuweza kujua nini hatima na nini ambacho kimeweza kufikiwa na maamuzi ya klabu ambayo siku ya leo rasmi yameweza kuwa wazi kuwa nani ambaye ataenda kushika kijiti cha Haji Manara. Baadhi ya mashabiki wameweza kucomment. Kwa mfano huyu namuona MC Jennifer anasema hakuna kama Manara. Manara usemaji wake ilikuwa hamasa kubwa sana kwenye club na michezo kwa ujumla Tanzania. Simba Tanzania kuijaza taifa, Manara alikuwa anachangia sana kwa asilimia kubwa, na usemaji kile kipaji cha Manara na sio uzoefu tu. Aisee, haitatokea kama Manara. Aisee, kaeni mzungumze myamalize, bring back Manara. Na mtu mwingine anasema nimefurahishwa sana na kuondoka kwa Manara. Huyu jamaa alikuwa anaharibu sehemu kubwa ya soka kwa kisingizio cha kuijenga Simba, akiwadhihaki mashabiki, akiwadhihaki wanahabari na kuwagawa viongozi wa soka kiushabiki. Soka haliwezi kuendelea. Ni wakati sasa wa kuendeleza Simba inayozingatia na kuacha heshima. Ningefurahi zaidi kuona akiwa nje kabisa ya soka kama hatobadilika. Hayo ni baadhi ya maoni ya mashabiki ambayo wameweza kucomment katika peji ya klabu ya Simba Wekundu wa Msimbazi baada ya kama masaa kadhaa hivi kuweza kuachia taarifa kwa umma juu ya nani ambaye atashika kijiti cha Haji Sunday Manara. Klabu ya Simba Wekundu wa Msimbazi kupitia ukurasa wao wa Instagram wameandika taarifa kwa umma ambayo hiyo taarifa inasomeka hivi kwamba klabu ya Simba imemteua ndugu Ezekiel Kamwaga kuwa kaimu mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ya klabu kwa kipindi cha miezi miwili. Katika kipindi hicho, Kamwaga atashiriki katika maboresho ya miundo na utendaji wa idara hiyo. Kamwaga ni mwandishi wa habari mwenye uzoefu wa zaidi ya miaka 15 kwenye tasnia ya habari, akifanya kazi katika vyombo vya habari vya ndani na vya kimataifa. Kamwaga anaijua vizuri klabu ya Simba na historia yake, kwani amewahi kuitumikia katika nafasi za msemaji wa klabu na kaimu katibu mkuu wa Simba. Wakati huo huo, bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba kwa kauli moja imeridhia matakwa ya ndugu Haji Manara ya kutoendelea kuhudumu katika nafasi ya msemaji wa klabu. Bodi inashukuru kwa maneno aliyoyatumia kuwaaga wanasimba katika kundi la viongozi wa Simba, yani Simba Headquarter ama Simba HQ, na kwa kazi aliyoifanyia klabu katika kipindi alichoshika nafasi hiyo, na inamtakia heri katika shughuli zake. Manara mara baada ya kukamilika kwa maboresho ya idara ya habari na mawasiliano na idara nyingine, klabu itatangaza fursa mbalimbali za ajira katika kipindi cha wiki chache zijazo. Imetolewa na bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba tarehe 28 Julai ya mwaka 2021. Hapo chini wakaandika taarifa kwa umma, hashtag Simba nguvu moja. Hiyo imekuwa ni stori kubwa sana kwa siku ya leo baada ya Haji Manara rasmi kuto kuweza kuwa msemaji tena wa klabu ya Simba Wekundu wa Msimbazi. Wewe kama shabiki wa klabu ya Simba una kipi cha kuzungumza? Una nini cha kuongelea hapa katika hii nafasi ambayo Haji Manara ameweza kuiachia siku ya leo rasmi, na mwenzake ambaye atakamatia kijiti cha usemaji wa klabu ya Simba ameweza kupewa takribani miezi miwili kuweza kuhudumu katika nafasi hiyo. Moja kwa moja turejee katika baadhi ya comment za wananchi ambao wameweza kucomment juu ya hilo sakata ambalo limeweza kuendelea siku ya leo, na mtu ambaye anachukua nafasi ya Haji Manara rasmi ameweza kupatikana. Huyu Kim Kiando anasema do, kiungo muhimu sana ndani ya Simba kimeondoka, pigo kubwa sana hili, bati aluta Continue, best of luck Dele Boss. Mwingine ameandika mdomo umeponza kichwa. Mwingine ameandika maneno mabaya haya. Mwingine ameandika ila bora mrithi sio Mwijaku, hata wiki zijazo akiomba hiyo kazi Mwijaku asipewe tafadhali. Mwingine anaandika mwe, kwa hiyo tuende tuka mwanfollow yule au tusubiripo shikamoo kampira kapa Tanzania ejo. Huyu anaitwa Kashili. Mwingine anaandika kimeumana, na mwingine anaandika haya kiko wapi. Mwingine anaandika tutazoea. Mwingine anaandika tulimpenda sana ila tamaa zimemponza. Huyu MC anaandika bring back Manara. Mwingine anaandika na mwingine anaandika ila kwa Manara tumepoteza mvuto kwa upande wa Simba na Yanga kiutani. Manara aliutumia sana utani wake kuifanya tasnia ya michezo kuongeza kupambana na hasa hizi timu mbili kubwa hapa Tanzania. Mimi binafsi nilimpenda sana Haji Manara na nimeumia sana. Mwingine anaandika kwa hiyo Manara ndio basi tena, nani atawakera Yanga kama Manara jamani? Huyo Kamwaga mbona hatumjui? Simba ni kubwa kuliko mtu yoyote yule. Mwingine anaandika hapo tu ndo shida ya timu za Bongo ko tayari Manara mmemfukuza kisa kawa maarufu kuliko mtu yoyote Simba. Wivu utawaua nyie viongozi, sijui mpoje nyie, lakini sidhani kama timu yenu msimu ujao itakuwa na mvuto, tujiandae kisaikolojia tu. Mwingine akaandika we need Manara back. Mwingine akaandika afadhali Simba ni kubwa kuliko yoyote hapo, this is Simba. Washamba nyie, acheni dharau. Kuna wengine wameandika matusi, matusi hatuwezi kupita nayo hapa. Mwingine anaandika ngoma ikivuma sana ikavuma we, ikavuma mno sana sasa ujue inakaribia kuweza kupasuka. Hayo ni baadhi ya maneno ya mashabiki wa klabu ya Simba Sport Club ambayo wameweza kuzungumza juu ya uondokaji na kuondoka kwa Haji Manara rasmi katika klabu ya Simba Wekundu wa Msimbazi na kijiti chake kuweza kuchukuliwa na mtu mwingine ambaye anasadikika ameweza kuwa katika soka ama katika tasnia ya habari za kimichezo kwa takribani miaka 15 kwa sasa yupo katika tasnia hiyo, ambaye anafahamika kama Ezekiel Kamwaga, ambaye atakuwa kaimu mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ya klabu kwa kipindi cha miezi miwili. Hiyo ni taarifa kubwa kwa michezo, na hiyo ni taarifa kubwa ambayo kila mtu amekuwa akizungumzia na kila mtu ameweza kuipokea katika mapokeo yake. Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media, na hiyo ni moja kati ya stori kubwa siku ya leo kuhusiana na Haji Manara rasmi hayupo tena katika klabu ya Simba, na huyo ndiye atakuwa msemaji wa sasa. Mwijaku anasema anaitamani sana nafasi ya usemaji wa klabu ya Simba. Je, kwa wewe unadhani tenda ikitangazwa ama nafasi za kazi zikitangazwa, nani ambaye utampendekeza katika wale ambao unaamini watakuwa wasemaji bora wa klabu ya Simba Wekundu wa Msimbazi? We sign out. Bye bye.